إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, Sayyidil awwalina wal akhirin, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu almuqassira bitaqwa Allah subhanahu, kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaaban mwaka 1455 445 Hijria. Ijumaa hii ndugu zangu katika imani, hakutokuwa tena katika maisha yetu Ijumaa nyingine ya mwezi wa Shaabani kama hii, bali zitakuja Ijumaa nyingi za mwisho wa mwezi wa Shaaban katika miaka inayofuata 1446, 47, 48, itakuja mingi sana huko mbele. Lakini pengine Ijumaa hizo zikija, mimi na wewe tutakuwa zamani tuko ndani ya mgongo wa ardhi. Ijumaa hii ya leo na hizi siku mbili zilizokuwa zimebaki kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani zitakuja kutolea ushahidi kwa yale ambayo Allah alikuwa ametuwajibisha nayo kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, leo tunanusa harufu ya mbali kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inawezekana kwa msaada wake Allah, yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu hii ya kesho kutwa, ikawa Ramadhani mosi. Kibinadamu iko mbele, lakini kuidiriki Yataka taufiki ya Allah. Inawezekana kuna watu hapa wasiidiriki, Allah amewahukumia wakawa wametangulia mbele ya haki. Mimi na wewe kwa yale tunayoyajua yaliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika kheri za mwezi wa Ramadhani na ubora wa mwezi wa Ramadhani, namuomba Allah an yuballighna Ramadhani, Allah tufikishe mwezi wa Ramadhani. Lakini ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo nimeona niikumbushe nafsi yangu mwenyewe, lakini pia ndugu zangu katika imani, idha lam tukhlis fala tatab, ikiwa ndani ya masiku yanayokuja ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, katika rasilimali ya maisha yako ya matendo yako uliojaliwa na Allah ya kujikurubisha kwa Allah, ikiwa hutokuwa na ikhlas katika matendo unayoyafanya, fala tatab, usijipe tabu, usihangaike, kwa sababu wewe Muislamu, ili amali yako Allah aikubali, aipokee, Allah subhanahu wa ta'ala yataka masharti mawili uyazingatie. La kwanza, an yakuna khalisa liwajhi alkarim, amali ile unaoifanya ya aina yoyote kwa kutarajia radhi za Allah, iwe amali ile ina ikhlas inayotoka katika moyo wako kwa dhati kabisa lile unaolifanya. Na ikhlas huwa tasfiyatu nia biamalin salih, ni mtu kutakasa nia yake pale anapofanya jambo jema kwa kujikurubisha kwa Allah. Kwa ili amali yako ikubaliwe yoyote, lazima iwe ina ikhlas. Na ya pili, an yakuna muwafaqa lihadi nabi alayhi salatu wassalam, amali ile iwe imeafikiana na muongozo aliotufundisha nao kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na haya ya ufanyavyo, amali ile Allah hawezi akawa mwenye kuikubali. Nimeanza kutangulia kwa matendo watu wanaokwenda kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, matendo makubwa, matendo ambayo yanaonekana ni matendo ambayo mizani yake nzito mbele ya Allah. Sasa wewe Muislamu, jitahidi kila unaolifanya liwe linaotoka katikati ya moyo wako. Al-ikhlas sirru baina Allah wa baina abdihi. Ikhlas ni siri iliyofungamana baina ya Allah na baina ya mja wake mwenyewe. La ya'lamuhu malakun fayaktubuhu, hata malaika ambao Allah amewaweka hawaijui ile amali ambayo wewe uliokuwa unaifanya ya ikhlas inayotoka katikati ya moyo wako wakaiandika. Wala shaitan fayafsiduhu, hata shaitani haijui ili aiharibu. Wewe Muislamu unatakiwa ufanye amali ambayo ya kuwa safi baina yako na Mola wako. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo umma wa Kiislamu hujikurubisha kwa Allah Ndani ya mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa mambo hayo ni mtu kwenda kufuturisha akijua fadhila za kufuturisha, sadaka aina mbalimbali ambazo mtu anajikurubisha kwa Allah. Sasa tuangalie yale ambayo tunaoenda nayo. Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, enyi ambao mlomwamini Allah. Ni kina nani hao? Bila shaka ni mimi na wewe, ndugu yangu katika imani. Allah anasema tusizibatilishe amali zetu za sadaqa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe amali zenu za sadaqa kwa masimulizi na udhia. Wewe Muislamu unapojikurubisha kwa Allah kumsaidia mtu, kumfuturisha, basi elekeza sadaka yako kwa heshima na taadhima, kwamba natoa kitu hiki, lakini huyu si muhitaji, nayehitaji zaidi ni mimi. Unaitoa kwa adabu yote. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, mfano wake ni kama yule ambaye anayetoa sadaka lakini kwa kuwaonyesha watu. Hujaona ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanatoa sadaka kwa dhiki na tabu. Kuna maduka watu wanapanga foleni, jua kali, pengine mtu anataka kutoa zaka, anamuhangaisha yule maskini, pengine aliyemwita mwenyewe, njoo saa fulani, njoo saa fulani, nikwambia saa fulani na saa fulani, anasikia dhiki, hana la kufanya, atakuja tu, lakini mpaka aipate kataabika kweli kweli, jua limempata, kateseka, jasho imemtoka, kahangaika. Famathaluhu kamathali safwani alayhi wabilun faasabahu turab. Famathalu kamathali safwanu alayhi faasabahu wabilun fatarakahu salda, mfano ni kama mfano wa jiwe jabali ambalo jabali lile juu yake unawekwa udongo, kisha inateremka mvua kubwa, linauondosha udongo ule, na udongo unaondoka kwenye jiwe lile. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, yule ambaye alihangaika akatoa sadaka yake hanufaiki kwa chochote, kwa sababu ilifata udhia na masimulizi. Ona kwenye mitandao ya kijamii taasisi mbalimbali za Kiislamu, mtu anakwenda kumsaidia mtu, pengine taasisi za Kiislamu, unga kilo 2, mchele kilo 2, sukari kilo 1, mafuta na picha. Maskini yule anapewa kitu chenye thamani pengine 15,000, lakini anapigwa picha zinarushwa ulimwengu mzima, watu watamuona kasaidiwa kilo 2 ya mchele. Ndio watu jinsi walivyo. Ndugu zangu, angalia waja wema ambao walikuwa wametangulia. Rawa al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu cha Al-Ikhlas wa Nia, anamtaja mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia, Muhammad ibn Wasi rahmatullah alayhi, anasema laqad adraktu rijalan, Kwa hakika niliwakuta watu mimi wamenitangulia, vidume wa kweli. Laqad adraktu rijalan kana rajulu yakun ra'suhu wa ra'su imra'atihi ala wisadin wahid. Ilikuwa nimewahi watu ambao walikuwa wana sifa ambayo ilikuwa mtu kichwa chake na kichwa cha mke wake yeye ala wisadin wahid, wamelalia mto mmoja, mto mmoja, mtu na mkewe kitanda kimoja, pengine wameshare mto mmoja. Lakini anasema qad balla ma tahta khaddihi min ad-dumu'i ma tash'uru bihi imra'atuhu, analala machozi yanamtoka kwa hofu ya kuangalia itakuwaje siku nitakayokutana na Mola wangu. Machozi yanamtiririka kutoka kwenye jicho, yanafika kwenye paji la uso. Mkewe aliyekuwa naye kwenye mto mmoja hajui kama mumewe amelia kwa ajili ya Allah. Wewe na mimi leo twatafuta tuulizwe tumefanya nini. Ukifunga tu unataka kujionyesha wewe ni umechoka leo ya kwanza imekuchosha, una nini wewe, unaumwa? Hapana, leo saumu imenishika. Mpaka watu yani useme kwamba mimi nimefanya hivi sadaka bila mimi kuwapa wale majirani, leo wangelala na njaa, wale watoto wale wa kimayatima wale hawana mtu. Sasa imekuwaje? Ah, basi nilikata mshahara wangu, angalau aseme watu wamsikie. Ndiyo jamii jinsi ilivyo. Walikuwa ndani ya Ramadhani, wengine katika maisha yao. Nikwambia, dhakara al-Imamu Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu cha Sairatu A'lamu Nubala an Muhammad ibn Khaytham, la Ar-Rabi' ibn Khaytham rahmatullah alayhi, kana yadkhulu alayhi dakhil wa fi hijrihi mushaf fayughattihi. Alikuwa mwezi wa Ramadhani anashika msafu anasoma, akiingia mtu ndani anaufunika ili mtu asimuone kama anaisoma Qur'ani. Anaficha, hataki mtu achomoze jicho aone yule anaisoma Qur'ani. We leo ndugu yangu katika imani, unataka mpaka mtu akwambie na wewe useme alhamdulillah, kazi nyingi lakini hakuna ubaya, alhamdulillah, angalau kumi la kwanza nimemaliza juzuu 10. Useme tu ili uonekane kwamba unasoma Qur'ani. Ndugu yangu, waja wema waliokuwa wametangulia, Sufyani Ath-Thauri rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaisoma aya hii, wabadalahum min Allahi ma lam yakun yahtasibun, katika surati Zumar, yani siku ya Kiyama watu wanakwenda na kheri, thawabu, swala, saumu, zaka, matendo mema wameyafanya chungu mzima, wanayatarajia yataokoa na adhabu ya Allah, lakini wakifika mbele ya mahakama ya Allah yote yale habaan manthura, mavumbi matupu. Kwa nini? Sufyani Thauri anasema wailun li ahli riya, ole wao wale ambao wenye kujionyesha. Hadhihi ayatuhum wa qissatuhum, hii ndio aya yao, wajifunze. Ria mbaya. Na ria, ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni, an ya'mal insani amal maana salih, amali salih liajli an yarahu nnas. Yani ria ni mtu anafanya jambo jema ili watu wamuone kwamba kafanya jambo jema. Hilo jambo ni baya. Kwa nini baya? Muhbit al-amal, Allah anabatilisha amali. Wa mujib liliqab, inalazimisha Allah lazima amuadhibu mtu kama huyu, kwa sababu samahu nabii alayhi salatu wassalam shirkul khafi, ni shirki iliyokuwa imefichikana mbaya, kwa sababu ni amali za moyo. Mtu anaona anafanya kheri, lakini mbele ya Allah hana kitu, hana kitu chochote. Ndugu zangu katika imani, lazima ili amali zetu zikubaliwe mbele ya Allah, lazima ziwe zina ikhlasi ndani yake. Suila ahadu min as-salaf rahmatullah alayhi, hal hunak aqbah min al-bukhl, hivi inawezekana akatokea mtu au ikatokea mtu ambaye ana uovu ubaya kumshinda mtu ambaye ana asili ya ubakhili au tendo cha ubakhili? Yani inawezekana, maana bakhili anaweza akaandikiwa hata daktari, tumia hiki na hiki na hiki, lakini akawa nafsi akaandikiwa tumia matunda kwa ajili ya afya yako, vitamin C na kadhalika, na mrongo wa matunda badala ya matunda, maepo, zabibu, nini, aenda kupiga ubuyu kwa shilingi 10. Leo anaikhini nafsi yake. Hivi kuna ubakhili zaidi ya huu hata katika njia ya Allah? Tabia hii hivi inawezekana akatokea mtu mwenye uovu kumshinda mtu ambaye ana asili ya ubakhili kama hivi? Inawezekana? Akasema naam, yupo aliyekuwa ana shari mbaya kumshinda hata huyo bakhili. Nani huyo? Anasema almuhsin, ni mtu mwema, amtoaji, lakini idha hadatha an ihsanihi, anazungumzia yale mazuri mema alokuwa amewatolea watu. Unamsaidia mtu ukiwa wewe na Mola wako, lakini unataka mpaka fulani na fulani wajue kwamba wewe umesaidia. Ndugu yangu, dhaa Allah nusbu fi ainaik fi kulli khair tafalu. Hebu ndugu yangu, fungua macho katika kila kheri ambayo uliokuwa unaifanya wewe. Fanya kheri kwa ajili ya Allah, fanya kheri kutarajia malipo kwa Allah. Fungua macho yako, mtazame Allah. Wala tantadhir jazaa min ahad, usisubiri wewe Muislamu malipo kutoka kwa mtu. Maadamu nimemsaidia naye lazima nisaidie. Kama kunisaidia hivi, basi anipe na shukurani. Maana kuna watu bila shukurani, jazakallahu khaira, anaona kama vile yani, kwa nini kakupa wewe? Kumbe wewe saidia kwa ajili ya Allah, usisubiri shukurani. Wala tabhath ani tasfiq wal madih, usisubiri wewe Muislamu kwamba lazima makofi ba, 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 fulani bana, au sifa bila fulani, mambo yalikuwa yameharibika, bila fulani, bila fulani. Kwa sababu moja katika alama ya watu waria, an yanshata al-insan bi'amalin idha kana yarahu an-nas. Maradhi ya moyo, unamwona mtu anachangamka kufanya matendo mema, lakini anajua kwamba watu wanaona nafanya. Wasipotokea jicho la kuangalia yule mtu, hawamsifu, hawamuoni anafanya nini, anaacha hayo. Sasa ndugu yangu katika imani, rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Sahaba huyu hadithi anaihadithia, ndugu zangu katika imani, wako waja wema waliotangulia walikuwa wanaanguka wanazimia wanaposikia hadithi hii, ambao wewe umehifadhi, unaisikia asubuhi na jioni, ipo kwenye dhihni yako, unaijua, lakini kwa sababu ya fitna ya kiulimwengu pengine yani tu katika mughafala walizimia hadithi hii. Waja wema Walotangulia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul alayhi salatu wassalam, huwa hadithi akhrajahu al-Imam Muslim, inna awwal ma yuqda yawm al-qiyama rajulun alayhi istushhid, mtu wa mwanzo kabisa atakayeletwa siku ya Kiyama kuhukumiwa katika haki baina ya Allah na waja wake. Maana kuna haki baina ya mja na mja na kuna haki baina ya mja na Mola wake. Hasa hii ni baina ya mja na Mola wake. Analetwa mtu katika arasati, katika uwanja wa Kiyama, fautiya bihi, analetwa mtu ambaye amekufa kwenye maaraka jihadi fi sabilillah, na mnajua fadhila za jihadi katika njia ya Allah. Rajul alayhi istushhid fautiya bihi fa'arafahu ni'matahu fa'arafaha, analetwa anakumbushwa neema moja baada ya moja ambayo Allah alikuwa amemruzuku mtu yule, na yeye atazikili, atazijua. Naam ya Rabbi, ulinipa neema hizo. Fama alimta fiha, neema ambazo Allah alizokuwa amekuruzuku, hebu tuambie, fama alimta fiha, umezitumiaje? Qala ya Rabbi qataltu fika hatta istushhidtu, Mola wangu nilipigana kwa ajili yako mpaka nikauawa kwa ajili yako. Allah anamwambia kadhabta, mrongo mkubwa wewe, huna maana wewe, mrongo. Qatalta liyuqalu jari'un faqad qila, walipigana ili watu waseme fulani shujaa sana, au hakuna kama fulani, mwamba yule shujaa. Faqad, si watu walisema kwamba ni shujaa, ndio malipo yako yalikuwa kule. Thumma umira fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, anachukuliwa kafa katika uwanja wa Kiyama, kafa katika uwanja wa jihadi, kapigana, lakini anachukuliwa, anakokotwa, uso wake unaburuzwa, anatupwa katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Dhahiri amefia katika uwanja wa maaraka. Wa rajulun taallama alilma wa allamta, mtu ambaye amejifundisha elimu na akaifundisha, wa qaraa alquran, na akasoma Qurani. Fautiya bihi, analetwa katika mahakama ya Allah, anaulizwa, faarafaha, anajua neema moja baada ya moja. Fama alimta fiha, qala ya rabbi taallamtu alilma wa allamtuhu, ewe Mola wangu nimejifundisha elimu, aqida, tauhidi, hadithi, fiqhi, kadha, nilivyoijua nikaifundisha, nikasoma Qur'ani. Kadhabta, mwongo mkubwa wewe. Taalamta alilm, umejifundisha elimu, lakini dhati yako liyuqalu alim, nataka watu wanione mimi mwanachuoni, mimi mwanachuoni, mtu wa fatwa, mimi najua sana elimu. Faqad qila, si watu walishasema duniani gogo, na ukavimba kichwa kwamba gogo, watu washakulipa huko. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, naye anatupwa motoni. Na mtu ambaye alisoma Qur'ani, watu wakasema qari, naye vile vile. Wa rajul wasaa Allahu alayhi min asnafi almal, na mtu ambaye Allah amemruzuku kila aina ya neema, katika miongoni mwa neema mali tofauti tofauti, ana majumba, ana mashamba, ana maduka, ana mifugo, ana viwanda, kadha wa kadha wa kadha. Fautiya bihi, analetwa katika mahkama ya Allah.
Fa'arafahu ni'matahu fa'arafaha, anaambiwa bana, sema katika neema moja moja, ulifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, unazikumbuka? Fa'arafa, anazijua. Fama alimta fiha, hebu niambie katika neema hizo za mali alokuruzuku Allah umefanyia nini? Asema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, sijasikia min sabili ma tuhibbu an tunfaqa laka illa nafaqtu laka fiha, sijasikia ewe Mola wangu njia yoyote katika njia ambazo wewe ulikuwa unazihitaji tutoe kumsaidia maskini, kujenga misikiti, kujenga visima, kusaidia wajane, kusaidia watoto, jambo lolote ambalo mimi Mola wangu nilikuwa ninasikia na unapenda wewe kwamba watu wasaidie katika lile, ila mimi nilikuwa ninatoa. Anaambiwa kadhabta, mwongo mkubwa wewe. Anfaqta fiha, wewe ulitoa kweli, ulitoa, lakini nini? Liuqalu jawad karimun, wewe ulitoa ili watu waseme fulani mtoaji. Ukimlilia tu mashallah, hapendi kumuona mtu ana dhiki, anatoa, anasaidia fulani kadha, mashallah fulani, fulani fulani. Kile kitendo cha wewe kutaka watu wakusifu ukavimba kichwa, ndio malipo yako. Jawad alikuwa mtoaji mkarimu sana. Fa umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, na yeye anachukua tuko motoni. Waja wema walikuwa wakisikia hadithi hii walikuwa wanalia, wanatemeka, kwa sababu ndiyo jamii inayotuzu, ndiyo matendo ambayo yalikuwa yanajiri baina yao. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, lazima tutangulize ikhlas kwa ajili ya Allah. Aqulu ma tasmauna billah. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, ummu Abdillah, kipenzi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kipenzi chetu sisi waumini kwa mama yetu Aisha. Aisha alisoma Qur'ani, akazisikiliza aya za ndani ya Qur'ani zikampa tabu, akaona aende kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah alivyowasifu waja wema ambao walikuwa wametangulia, innal ladhina min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Aisha aliposikia aya hizi, Allah anasema innal ladhina min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika ya wale ambao wenye sifa ya kumcha Allah ni wale wenye sifa ya kuwa ni wanyenyekevu kweli kweli, ambao ni watu ambao hawana kibri, watu ambao ni mutawadhiin katika ardhi hii, hawajikwezi, watu wana hofu na Mola wao. Lakini watu hawa walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, ni watu ambao wanasarenda mbele ya kitabu cha Allah, wakisoma Qur'ani ndio wanasimama kuwa ndio msimamo wao, wakisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio ambazo muongozo wao. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, ni watu ambao hawana sifa ya kumshirikisha Mola wao. Lakini Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, sifa zao ni yale ambayo Mola wao aliyokuwa amewaruzuku wao katika aina ya riziki Mola wao alikuwa amewaruzuku. Wanapotoa wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Subhanallah, annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao mwisho wao wanaelekea kwa Mola wao. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hao ndio wanakimbilia mambo ya kheri na hao ndio ambao watakaofaulu. Aisha radhiallahu anha alivyozisikia aya hizi, anamwendea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba niulize swali. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hawa ambao wanaotoa mali zao kusaidia jamii na nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Ewe Mtume wa Allah, hawa ni wale watu ambao waliokuwa ni wazinifu sana, hawa ni watu waliokuwa na wizi sana, hawa ni wanywaji wa pombe sana, hawa ni watu ambao wanaofanya maasi kiasi ambacho anaona kwamba huenda maasi aliyokuwa nayo yanasababisha ile kheri ya sadaka anayoitoa haikubaliwi. Ndio hawa ya Rasulullah, wamejaa maasi, ndio hawa ya Rasulullah. Anaambia hapana, ya binta Siddiq, sio hivyo. Hawa ambao wanaogopa ile kheri ya utoaji wao Allah asije akaikataa. Anatoa zaka lakini moyo wake una hofu, pengine hii zaka inayoitoa Allah haikubali, pengine najenga msikiti labda Allah hakubali, nachimba kisima Allah hakubali, pengine nafanya jambo la kheri Allah hakubali. Hawa ni wale ambao wanaoswali sana, wanafunga sana, wanahiji, wanafanya matendo mema, wanafunga saumu, pamoja na kujikurubisha kwa Allah, bado wana hofu huenda Mola wao hajawakubalia. Wewe ndugu yangu, ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kwa nini usiwe una ikhlas katika matendo? Hebu fikiria kheri unaozifanya zote hizi, qiyamul laili, saumu, sadaka na harakati mbalimbali, kisha zisiwe na nia iliyokuwa njema, Allah hazikubali. Utakwenda kwa Allah katika sura ya namna gani? Vipi utakutana na Mola wako? Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. We Muislamu, ndugu yangu Muislamu, Allah anasema jueni ya kwamba Allah anayajua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zenu, yaliyokuwa ndani ya nyoyo zenu Allah anayajua. Fahdharuhu, basi chukueni tahadhari, ogopeni. Falkhalq yandhuruna lidhahirik, waja unaoishi nao, marafiki zako, jamaa zako, ndugu zako, wao wanakuangalia vile wewe ulivyo kwa dhahiri yako. Walkhaliq Allah subhana yanzur libatinik, Allah anakuona, anaona yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah hatazami mwili wenu wala sura zenu, anachokiangalia Allah ni katikati ya moyo wako, we unayafanya nini? Fahdhar thumma hdhar an tuzayyana mahali nadhari nnas. Ogopa ndugu yangu Muislamu kutengeneza Madhari ya watu wakuone kwamba wewe ni mwema sana, wewe ni mwema sana. Watakbah mahali nadharillah, kisha unapaharibu anapoangalia Allah. Hawa watu hawakusaidii lolote, ukajipamba nao, watakubeba kwa haraka, watakwenda kuingiza kwenye mwanandani pale, kisha hawatakuwa na habari na wewe kabisa. Lakini yule anayekuangalia ndani ya moyo wako juu ya matendo unaoyafanya wewe, ogopa sana, kwa sababu amekwambia wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, jueni ya kwamba Allah anayajua yaliyokuwa ndani ya mioyo yenu, katika nafsi zenu. Fahdharuhu, basi chukueni tahadhari, ogopa sana. Usijifanye kwamba wewe mbele ya jamii kwamba wewe ni mtu mwema sana, lakini nje yake wewe ni mtu mchafu, mushrik, wewe mla riba, wewe mfanya madhambi, wewe kadha wa kadha wa kadha. Tahadhari, haya yote unayoyaficha kwa watu utabaki nao, ndio rafiki yako ndani ya mwanandani. Allah atujalie tuingie ndani ya Ramadhani, atusafishe nyoyo zetu, atupe ikhlasi katika matendo yetu, atusame mapungufu ambayo tuliokuwa nayo huko nyuma. Allah ajalie Ramadhani hii itakayoingia, Allah tuingize ndani yake na atujalie tupate lengo la Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم يسر لنا كل أمر عسير، فالتيسير عسير عليك يسير، يا من لا يحتاج بيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم به خبير، فاقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.